Hasa, manake yeye ndo alikuwa karibu naye, labda anaweza kusema kitu chochote. Akaja akamuuliza mamake, mama, hebu tuambie baba alikuwa na amali gani? Mama kabla ya kujibu alilia sana kwanza, kisha akamwambia, mwanangu, laqad kana waliduka yataamalu ma'a riba, baba yako ilikuwa kazi yake ni riba riba. Akija mtu hapa akikopa 1000 anamwambia rudisha 1500. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake na shughuli yake. Na shughuli hizi zimeendelea, zinaendelea mpaka leo. Ndio naona anapata faida. Bwana yule anakopesha, lakini ukienda kwake ukichukua milioni unarudisha na nusu. Hapo hapo unazotaka utapata tu. Milioni 20 utarudisha na ziada. Na kule kuna maneno matukufu. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba adhafan mudha'afa wattaqullaha la'allakum tuflihun wattaqun nara allati u'iddat lilkafirin wa ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayz wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Acheni kula riba. Mtume anasema riba ina milango zaidi ya 70. Dhambi zake ni zaidi ya 70 milango yake. Dhambi dogo katika riba ni kama mtu kulala na mamake mzazi aliyemzaa. Anasema katika hadithi nyingine, aklu lukmatin min riba ashaddu ala Allahi min 36 zaniyatan yazniha ar-rajul. Kula riba dhambi zake ni kubwa kuliko kuzini mara 36. Riba adhaafan mudhaafa, nyongeza juu ya nyongeza. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, acheni riba. Yeye amepepesuka, amedondoka, ameanguka, na aya ya riba inasema hivyo hivyo, alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa harrama Allah wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wanasema biashara na riba si kitu kimoja tu. Wale wenye kula riba hawasimami ila wanasimama kama wale wenye kuzugwa na majini na mashetani, kutokamana na zile pepezi wanazokamatwa nazo. Anapepesuka, anaanguka, ameanguka huyu mpaka kwenye sinki, ameingia ndani kabisa, uso wote umeingia pale ndani. Tumuogope Mwenyezi Mungu katika machafu. Mwisho wetu tujitahidi uwe mwisho mwema. Tizameni ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Muhammad alikuwa na kijana wake mdogo akimtuma huku na kule katika masahaba, jina lake anaitwa Thalaba ibn Abdurrahman. Thalaba ibn Abdurrahman. Huyu Thalaba umri wake chini ya miaka 20, hakuzidi miaka 20. Huyu alitumwa siku moja na Mtume kwenda kuchukua haja fulani fulani. Kwa bahati akapita katika nyumba miongoni mwa nyumba za Ansar. Kufika pale akaona mlango uko wazi, Thalaba na macho hayana pazia, akatizama mlango wazi, akaona moja kwa moja pazia. Katika ile pazia upepo ukaja ukaidondosha pazia hivi, akamuona mwanamke, mwanamke anakoga. Nikisema anakoga umeshafahamu mazingira yake yako vipi. Thalaba anasema katika hadith Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Isaba na katika Nailul Hilyatul Awliya anasema baadaye, fanadhara ilaiha nadhratan au nadhrataini. Kijana, unajua mambo ya vijana, na hii kijana amesema chini ya miaka 20, yuko katika dangerous age. Ndio umri huo ambao unaweza kukuta vijana akiingia chooni hatoki, utafikiria kuna nini, kumbe kuna sabuni, ndio mke wake.
Na wengine mpaka unasikia ameanguka. Kuna mmoja ilikuwa katika vyoo vya msikiti, unasikia mtu kaanguka. Kuna nini huko? Kumbe vijana wakiingia kule wana sabuni, wanafanya masturbation. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Inakuwa mtu naki huyadi, anaoa mkono wake. Ni shughuli mbaya, kwa sababu inaleta madhara makubwa katika memory yako, katika afya yako. Ihfadh maniyak fa innahu mukhu saqaika wa nuru ainaik, yahifadhi, yadhibiti, udhibiti ujana wako, ndo nuru ya macho yako na ndio ubongo wa miundi yako. Udhibiti ujana wako. Kuna mwanachuoni mmoja wa Kishafii alikuwa na wanafunzi wake. Huyu shekhe alikuwa anapenda sana nukta, kuwaambia wanafunzi wake maneno ya kuwafurahisha na kuwachekesha. Mwanachuoni mkubwa, jina lake limenitoka kidogo, lakini siku moja alimpa bwana mmoja anatengeza tengeza viatu mshoni, akamwambia nishonee, tengezee kiatu changu. Yule bwana akakiweka kile kiatu kikamaliza siku. Unajua mafundi bado bado. Sasa lakini yule fundi kila akimuona mwanachuoni yule anapita, anakichukua kile kiatu anakitia kwenye maji ili akipita aone kwamba oh, kinashughulikiwa. Akimuona huyo anakuja tayari anakitafuta anakiweka, akiondoka anakitupa huko. Yule bwana akafahamu. Siku hiyo akapita akamwambia, bwana, a'tainaka litusliha, tumekupa kiatu ukitengeze, la lituallima asibaha, hatukukupa ukifundishe kuogelea. Si kila siku tukipita hapa tunakiona ndani ya maji tunakifundisha kuogelea, mekupa ukitengeze. Basi huyu siku moja yuko katika jahazi anakwenda, kufika ufuoni pale, basi aliruka. Ni mtu mzima amefika umri wa miaka 80. Anasema waqafaza min as-safinati ila shati. Huyu akaruka. Wale vijana wakashindwa wote kuruka kama mzee wa miaka 80. Wakauliza, kwa nini umeweza, si tumeshindwa? Akasema laqad hafiztu shababi, nimeuhifadhi ujana wangu katika ujana, fahafidhahu Allahu li fi shaykhukhati, Mungu akauhifadhi uzee wangu wakati huu. Haya sio mambo tu yameundwa. Na mara nyingi sasa hivi utaona vijana leo tumekwisha, wazee wanatushinda. Aiwa, naam, hatuwezi kuhamil baadhi ya vitu, mambo fulani fulani. Wao waliudhibiti ujana wao, lakini ujana wetu sisi ni sigareti na pombe na marusha roho na mambo, tunaua kila kitu mapema mapema kabisa, na mwisho tunakufa mapema. Angalia, ukiambiwa Yusuf ibn Tashfin alipigana jihad, akaingia Morocco, akaingia Egypt, akaingia Andalus kupitia Madiqu Gibraltar, Jabal Tariq, ana umri wa miaka 70, zaidi ya miaka 70, na akafanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Uislamu kasimama kule. Yusuf ibn Tashfin katika makabila ya Barbar. Utashangaa leo watu vijana hatuwezi kufanya mambo makubwa waliyofanya watu wazima waliopita. Basi kijana yule aliyetumwa na Mtume akatizama katika pazia, akamwona mwanamama anakoga, macho pale akaganda. Na Mtume alimwambia Sayyidina Ali, ya Aliyu la tutbi'i an-nadharata an-nadhara, usifuatishe baada ya tizamo la mwanzo mtizamo wa pili, usifuatishe. Ukiisha ona, maana kuna kuona na kutizama. Wanasema umeshaona, geuza uso wako, usianze kutizama, kwa sababu ukishaona sasa, ukianza kutizama unaandikiwa dhambi. Ile kuona kwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu hatuandikii madhambi. Hii ndio dini ya Uislamu. Basi Sayyidina Ali akamwambia usiangalie baada ya angalizo la kwanza ukaongeza la pili, na isipite katika fikra mtu akasema la pili ni ile ukirudisha. Hata pale pale mazingira, akili yako ikikwambia sasa naanza kutizama, lile ndio la pili lake. Basi kijana Abdurrahman Thalaba akatizama, baadaye akajua kwamba nimeshafanya makosa. Ayursiluni Rasulullahi lihajati wa ana andhuru ila aurati almuslimin, ina maana mtume ananituma kwenda kutafuta kadha kadha, mimi natizama aibu za Waislamu. Laqad halaktu, nimeangamia. Na hakuna mtu anafanya thawabu tupu bila kufanya dhambi. Man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani yule ambaye hajawahi kukosa hata siku moja? Ni nani yule ambaye kwamba yeye ana mema matupu katika daftari lake? Katika dunia mtu huyo hayupo.
Anakosea. Hata huyu alikuwa kakaa pamoja na mtume, na mtume kamtuma, ni mtu mzuri, kauona uso wa sharifu, uso wa akramu khalqillah, lakini kapita kuna makosa madogo madogo nayo vile kafanya, kama kutizama aibu za watu. Lakini mtu mzuri ni yule ambaye akifanya kosa anajua kosa lake na anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndo mwanadamu mzuri, yulhimuka tauba. Basi alipojua nimekosea, haraka akarudi kwa Allah, nimekosa, nimeangamia. Na huko aliko mtume na wasiwasi tayari, Mungu kishamteremshia aya za kunibainisha mimi kwamba nimo katika daraja la wanafiki, sirudi tena huko. Hakurudi tena kwa mtume, akiogopa kwamba aya zimeshuka zikimlaumu. Mtume anauliza, nimemtuma kijana leo imefika masaa kadhaa sijamuona, na siku ya pili na siku ya tatu hajaonekana. Akamtuma Umar ibn al-Khattab na Salman al-Farisi, hebu kamtafuteni kijana huyu. Akaenda wakamtafuta, wakampata katika majabali ya baina Makkah wal Madina. Tena hapo kwa msaada wa walisha mbuzi na kondoo. Alipowauliza Umar, hamjamuona kijana hapa, shekli yake kadha, wasfu wake kadha? Wale wakasema la'allaka taqsudu dhalika alfata albakau. Umar, unakusudia yule kijana anaelia sana? Anasema sisi hatujui kama analia sana, lakini hivi wasfu wake ndivyo ulivyo. Akamwambia yupo kijana hapa, ikifika magharibi anashuka, anakuja hapa, anatuomba maziwa na sisi tunampa lita kadhaa, anakwenda ndo chakula chake, analia kucha kutwa, anarudi hapa wakati wa kuja kuchukua chakula tu. Nadhani ni kijana huyo mnayemtafuta, msubirini hapa, magharibi ikifika atakuja. Wale wakasimama pembeni. Magharibi ilipofika huyo wakamuona. Ilipofika pale akachukua maziwa yake, mwisho wa Umar wakamwambia, Mtume anakuita. Anasema niambieni kuna nini huko? Zimeshuka aya? Mi siendi, sirudi tena kwa mtume, nimekosa, nimefanya maasi, madhambi, siwezi kurudi. Rudi, mtume anakuita huko, mwambieni mtume ya Rasulullah, yule amesema hawezi tena kuja, wanaona haya kukutizama na macho haya ambayo yameona utupu, ameona mwili, aibu ya mwanamke. Mwenzetu kaona haya. Sisi ni mara ngapi tunatizama, sio kutizama, tunafanya hasa, na wala hatuoni haya wala hatuoni vibaya. Na sio kwa bahati mbaya, sisi huwa tunakusudia hasa. Unakwenda chini ya dirisha la mtu unatoboa, madirisha mengi yanatobolewa mpaka waya zake, mtu anatizama. Allahu akbar. Anasikiliza mazungumzo ya siri kati ya mtu na mumewe, anaangalia. Au hata leo katika utandawazi, kuingia katika website chafu chafu, mtu akatizama akaangalia na akaona vitu vya ajabu ajabu, na wala hatuoni haya wala hatuoni vibaya. Lakini huyu kakataa kwenda kwa mtume akiona haya uso ule kuutizama kwa macho yale. Lakini wale wakamkua mpaka kwa mtume, wakamwambia kaa nyumbani kwako, sisi tunaenda kumwambia mtume, kwa sababu amekonda, njaa imempiga, mwenyewe hajiwezi tena. Rasulullah akapeleka habari, mtoto yule tumeshamuona ya Rasulullah. Mtume akaenda kumkagua. Alipofika akamuuliza maswali matatu. Akamwambia mimma takhaf, unaogopa nini? Akamwambia adhab Allah, naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wa madha tarju, unatarajia nini? Akamwambia arju rahmata rabbi, natarajia rehema zake Mola wangu. Akamwambia na jambo lingine, akamwambia wa amulu amnahu, natamani Mungu anipe salama na amani. Mtume akanyanyua mikono akasema Allahumma atihi ma yurid wa aminhu mimma yakhaf, ya Rabbi mpe analolitaka kijana huyu na lile analoliogopa, ya Rabbi mwekee mbali. Kisha akamwambia mtume kijana yule, ya Rasulullah, innani ahissu fi jasadi dabiban kadabibi naml, mbona katika mwili wangu naona kama kuna sisimizi wananitambaa tambaa, fi dami wa adhami, ndani ya nyama za mwili wangu. Anamuuliza mtume, dabiban kadabibi namli fi jismi wa jasadi wa adhmi, kuna nini katika mwili wangu ya Rasulullah, naona vitu vinatambaa tambaa. Akamuuliza mtume, akadhalik, unahisi hivyo? Akamwambia naam. Akasema dhalika malakul maut, huyo ni malaika wa mauti anafanya kazi yake, unakufa wewe.
Unakufa wewe. Hapo hapo Mtume akaanza kumkariria shahada, sema shahada, akamkariria shahada. Na ukikaa na marehemu, ukikaa na mtu muhtadhar, ukikaa mbele yake, basi anza kusema la ilaha illa Allah. Wewe sema wewe la ilaha illa Allah, usimuhimize yeye, sema tu wewe la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Atakusikia yeye na yeye atasema, iwe maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema mmoja katika watu wema alikuwa akiishi katika nyumba ya ghorofa, juu kuna jirani yake, hakuna nyimbo aina yoyote isipokuwa anasikiliza, za kigeni, za kimagharibi, za kiwapi, kila aina. Yeye ukiingia nyumbani kwake 24 saa yartaju bihi albayt, inavuma nyumba. Tena alikuwa anakwenda anamwambia punguza kidogo, asema huu ni uhuru, kila mmoja ana uhuru, we una nyumba yako huko na mie na nyumba yangu, kama unaweza hama na nyumba yako, lakini usituondoshee raha zetu. Basi anasema siku moja alifika nyumbani huko akakuta watoto wake, mke wake, jirani yake yule wanalia wote. Akawauliza, mbona mnalia, kuna nini? Akamwambia baba yuko katika sakaratil maut, na huku music inalia, magoma moto moto yanapiga. Akenda ndugu yule, alipofika akamwambia basi hali yake hii, zimeni music hii, wekeni angalau Qur'an. Wale mkewe na watoto akamwambia tunakuomba kwa hisani yako tuazime basi kaseti ya Qur'an. Yule bwana akaondoka kenda nyumbani kwake, akawaletea kaseti au CD ya Qur'an. Hata CD ya Qur'an hawana, hata CD ya Qur'an au kaseti kanda hawana. Akenda akawaletea, akawaekea, ikaanza kusoma Qur'an. Yuko katika sakaratul mauti, alipopata fahamu alinyanyuka akisema la la la, toeni toeni Qur'an, wekeni music ile ile, ndo maana alikuwa anapumzika mie. Ikatolewa, bado akaekewa rege zake, get up, stand up, stand up for your right, wa ya laitahu waqaf. Yareti angekuwa anaweza kusimama mahala alipo, hakuweza tena kusimama, hakuweza tena kusimama. Ndugu zangu, vile ambavyo Mungu ametumba anatupeleka, tumuombe atupe mwisho mwema. Kijana huyu pale pale roho ikatoka baada ya talqini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira wadaniyatan alayhim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila ويطوف عليهم بآنية من فضة وأكواب ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. Shahada ikatoka na Mtume ndiye aliyemkosha huyu kijana, amekoshwa na Mtume, na Mtume ndo alomvisha sanda. Kisha Mtume akaamrisha achukuliwe kwenda kupelekwa katika mathwahu al-akhir. Wakati anapelekwa, masahaba wanampeleka, Mtume akawa yuko nyuma ya jeneza, lakini anatembea kwa vidole.
Wakamuuliza, ya Rasulullah, al-ardu wasi'a, ardhi tunaona ni pana na watu sio wengi kiasi hicho, mbona unatitimia, unakanyaga kwa vidole? Anasema hunaka zahmun min almalaika, kuna malaika wengi ajabu wanakuja kumsindikiza kijana huyu, sijapata sehemu ya kukanyaga kwa wingi wao, wamekuja kushuka kumsindikiza kijana huyu ambaye alipita. Na wala mtu asifikiri akasema kumbe kwenda kutizama tupu za watu unapata hona kubwa sana, kumbe kuchungulia watu wanakoga unapata cheo kikubwa sana ukifa, kumbe ukiwa kozimeni wa kutizama watu aibu zao ukifa unakwenda kuzikwa na malaika. Angalia ni mwisho wake, lile ni dhambi alilitenda, lakini alirudi kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu akawapa walioyatamani. Anatembea Mtume kwa sababu ya zahma ya malaika walivyokuwa wengi, akaenda akazikwa Thalabatu ibn Abdurrahman. Ndugu zangu, mtu anapofanya matendo aangalie matendo hayo na amuombe Mungu amdumishe katika matendo hayo, kwani mmoja wetu anaweza kutenda matendo ya watu wa peponi, lakini mwisho wake akatenda matendo ya watu wa motoni. Namaliza mazungumzo haya kwa hadithi moja ambayo alikuwepo mwanachuoni mfanya ibada mkubwa. Alikuwa mfanya ibada, sio mwanachuoni, anafanya ibada kwa wingi sana, maarufu katika kijiji, mpaka akaona kwamba yeye hafai kukaa na watu aina hii, wanamuasi Mungu, wanafanya machafu. Akahama yeye, akaondoka, akajenga kibanda chake huko juu ya mlima, akawaacha wale wanaendelea na mambo yao. Alafu pale pale katika jamii alikuwepo na mmoja, yeye ni mfanya maasi mkubwa, anajulikana, anatambulikana, hakuna aina yoyote ya maasi isipokuwa ameifanya, na huyu anatambulikana. Kwa hiyo kuna watu wawili, mfanya ibada na mfanya maasi, mfanya ibada na mfanya balaa, wote wanajulikana na jamii. Wakionekana huyu mfanya ibada, akionekana yule na ule mfanya balaa, wote wanajulikana. Sasa siku moja, na hao wanajuana, siku moja yule mfanya ibada akashuka katika kibanda chake akasema, wacha niende kidogo mjini nikaangalie angalie vitu huko markiti wapi, tembea tembea. Akashuka. Na mfanya maasi naye akasema, wacha na mimi niondoke katika maasi, angalau leo nitembee mjini huko niangalie mazingira ya mji. Sasa kwa mbali wakakutana, wakawa wanakwenda different direction, tijahul muakis, yule anakuja huku, yule anakwenda kule. Mfanya ibada akamuona mwenye maasi na mwenye maasi akamuona mfanya ibada, wakaonana kwa mbali. Mfanya ibada akasema, ukisikia kiyama ndo leo, mimi kwenda kukutana na jitu lile fasik fajir, hata aliyoyafanya ibilisi anaona haya kuyatenda, yeye kayatenda, haraka nikimbie asije Mungu akaniangamiza kwa kukutana na jitu kama lile. Kapiga kona, kwa lugha ya vijana akala kona. Na yule mwenye kufanya maasi naye akasema, alhamdulillah, leo angalau nitastarehe kukutana na mfanya ibada huyu, mtu mwema huyu, yuko karibu na Mungu. Siku zote mie niko karibu na ibilisi, angalau leo niko karibu na watu wa Mungu, wacha nende mpaka karibu naye niangalie, ni ubusu mkono wake, angalau tu huenda Mungu akanihurumia kwa baraka ya mfanya ibada huyu. Tizama mawazo yao wote wawili. Mfanya ibada anasema, naogopa haraka nisije nikaadhibiwa kwa uchafu wake. Mfanya maasi anasema, huenda Mungu akanisamehe makosa yangu na madhambi yangu kwa baraka ya mtu huyu, kwa kuonana naye, mkono wake tu ni upate ni ubusu. Mfanya ibada akakimbia, yule bwana anaangalia hamuoni. Katika wakati wa Bani Israil, Mwenyezi Mungu akampa wahi mtume wao, akamwambia kuna kisa leo kimetokea, watu wawili wale wote ukawape habari, waambie hivi, wote wawili amali zao zote walizokuwa nazitenda nimeziignore, nimezipuuza, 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 hawana kitu. Kama walikuwa wanafanya mema, maovu wote, mwenye maovu nimeyapuuza, nimemfutia, na mwenye mema nimeyafuta yote, aanze tena kila mmoja mwanzo. Mwenye ibada aanze tena ibada zake, na mwenye maasi sasa hivi hana tena maasi, kama atapenda aanze tena maasi yake. Kwa nini? Kwa sababu yule alikuwa na rajaa, lakini yule mwenye ibada aliona yule ni mtu mchafu. Na katika jamii wapo watu aina hiyo, wapo wengi.
Hataki hata kumpa mkono, eti kwa sababu anajua kwamba ni mtu mbaya, eti kamuona akifanya maasi. Mpe mkono, huenda ule mkono wake usababika wewe ikawa sababu ya yeye kutubu. Kaa naye, mpe nasaha, mpe mawaidha, kuwa karibu naye kwa ajili ya kumuonyesha njia. Angalia Sayyidina Isa alikuwa wanapita na wanafunzi, wakamwona mbwa amekufa, mbwa mweusi. Kila mmoja anapita pale anatoa aibu yake. Mmoja anafunga pua, anasema pua yake, anasema harufu yake mbaya. Mwingine anasema angalia rangi yake inatisha. Mwingine anasema mzoga umekaa vibaya. Nabii Isa akapita pale, yeye akasemaje? Ma ajmala bayad anasema ya lahu min bayadi asnani, tizama meno yake yanavong'ara. Nabii Isa, tizama meno yake yanavong'ara. Wale kila mmoja akasema kilichokuwa cha kusikitisha, rangi yake inatisha, harufu yake mbaya, meno. Lakini Nabii Isa akatizama upande wa mazuri. Na mwambie wewe ni mtu mzuri, unalewa, unafanya maasi, unakunywa pombe, unafanya haya, lakini kuna kheri kubwa kwako wewe. Msifu, mpe kheri, na siku moja atakuja kubadilika huyu. Usimtuhumu na wala kumzungumza, usimzungumze mbele ya watu. Kuna watu hufika hadi hata mpaka kwenye mimbar ukawa unawataja watu fulani na fulani na fulani ni watu waovu, ni watu wabaya. Wewe unajijua kama ni mtu mzuri, wakati hitma yako hujaijua itakuwaje? Imam Shafi anasema ukinipa mawaidha nipe kwa siri, kama unanipa nasaha, kwa sababu ukinipa mawaidha mbele ya watu kwa kuniumbua, hujaninasihi, umenitukana. Unajua mtu huyu ni mbaya, ndiyo ni muovu, mchukue, mwite, mwambie ndugu yangu, nataka nikupe nasaha 1 2 3 4. Hiyo ndio nasaha. Lakini sema bwana, nimesimama hapa katika hapa tulokaa hapa, yupo mmoja huyu bwana fulani, huyu hapa, huyu hapa, huyu mtu sio mtu mzuri. Hizi uslub kama hizi hazipo katika dini yetu. Au fulani na fulani na fulani hazipo katika dini yetu. Mtizame Nabii Musa, anaambiwa yeye pamoja na nduguye Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nendeni kwa Firaun kamwambieni maneno laini, huenda akanyanyuka akamtii Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapenda kustiri watu. Wakati Musa walipokwenda kuomba mvua, Mungu aliwaambia wazi, sileti mvua kwa sababu katika nyinyi mnaosali yuko mtu mmoja mbaya, muovu, ana maasi na madhambi. Sileti mvua mie mpaka aondoke. Musa alitangaza akasema, ya jamaa, kama kuna mmoja kati yenu anajijua yeye mambo yake ni haya kwa Mungu, aondoke hapa tupate mvua. Na yule mtu yupo kweli. Ikisemwa tu anajua ndo mie huyo, sio mwingine, kwa sababu binadamu anajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira. Pale pale akarudi kwa Mungu akasema, ya Rab, wallahi ukinistiri leo sirudi tena kuyafanya nilokuwa nayafanya, nisamehe Mola wangu. Pale pale mvua ikaanza kunyesha, wala hajatoka mtu. Musa akamwambia, ya Rab, mbona hajatoka mtu na mvua unatupa na umetuambia mpaka atoke na hajatoka mtu? Akasema, basi amekwisha, ameshatubu, amerudi kwangu mja wangu. Akasema, ya Rabbi, tuonyeshe ni nani, nataka kumjua huyo mtu. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, nilimstiri wakati ananiasi, kweli nimfedheheshe wakati katubu? Una ruksa ya kumjua, yamekwisha, yamekwisha, yamekwisha. Huyu ndo Mungu. Lakini kuna watu huona wao ndo tayari kama wamebashiriwa pepo na Mtume, bali kuna watu walikuwa wamebashiriwa pepo lakini bado anasema ana la amanu makra Allahi walau kana ihda rijlaya fi babil janna. Anasema bado mimi naona kwamba Mungu anaweza kunitesa wakati wowote, hata kama mguu wangu mmoja uko katika mlango wa pepo, bado naona kwamba Mungu ana wakati wa kunirudisha akanitesa. Lakini kuna watu katika sisi wasema, mie ndo katika walobaki, ndo katika sisi hapa, ukihesabu basi wawili watatu hapa msikitini hapa, basi ukiangalia dua zao labda inayopanda yangu mie na ya fulani na ya fulani. Kuna wengine ujiona mie simo. Kuna mmoja aliambiwa tupe fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndo iende, mie simo. Basi Angalia mwisho wako utakuwaje kabla ya kufikiria watu wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة عند الموت. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. سبحانك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.